Wakiwa hawana mpira hatakuwa wanakupa kitu kikubwa sana ndani ya uwanja.
Ndio.
Lakini ukiangalia nyuma yao alikuwa Mzamiru, Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Ngoma. Hawa tunajua wana uwezo wa kucheza wakiwa hawana mpira na kufanya kazi kubwa sana ya kwenda kukaba. Ni kitu ambacho ukiwatizama walivyokuwa wanacheza. Ni ukiwatizama kipindi cha kwanza walivyokuwa wanacheza Simba, ulikuwa unaona kabisa kuna muda walikuwa wanashindwa kuifungua mianya ya Kagera, kwa sababu Kagera walikuwa hawajaacha gap kubwa kati ya walinzi na viungo, lakini pia hata wakifanya makosa gap la kutoka kwa walinzi kwenda kwa goalkeeper lilikuwa ni dogo sana.
Ndio. Kagera Sugar. Dogo sana, yes.
Ni tofauti na kipindi cha pili ambapo waliamua kuipandisha timu mbele na wakaanza kutengeneza magepu makubwa sana kutoka kwa viungo na mabeki, na ndio maana uliona kuna muda wachezaji wa Kagera walikuwa wanatoka kama vile ni mchezoni, lakini sio kwa wanatoka mchezoni, yani pressing ambayo walikuwa wanafanywa na Simba ndio ilikuwa ni hatari, kwa sababu ukiangalia kila ambapo Simba walikuwa na uwezo wa kunusa hatari, kwa ile pasi inaenda sehemu fulani, mtu kashafika.
Ndio.
Unajua kwenye mpira unaweza usiende kukaba mpira, lakini ukaweka ukakaba nafasi au ukaweka tu pressure kwenye mpira.
Unakaba nafasi.
Kwa mtu ana mpira unatisha kuwa unaenda, atakuwa hajui kuwa anapeleka wapi mpira, na ndio hicho kitu ambacho kile kutokea. Ila ukiangalia mechi ilikuwa nzuri zaidi. Mimi binafsi nahitaji kuongelea tukio moja ambalo mpaka nakuja hivi watu wanalizungumzia, tukio la penalty.
Ndio. Ndio. Penalty.
Penalty, mwamuzi alikuwa sahihi ile penalty kurudiwa.
Ndio.
Cha kwanza goalkeeper alikuwa yupo sahihi kwenye kila kitu, yani alikuwa kwenye mstari na wakati anacheza penalty alikuwa hajatoka kwenye mstari, alitoka mguu mmoja, mguu mmoja ulibaki nyuma.
Ndio. Haijatoka kwenye mstari.
Lakini angalia wachezaji wa pili ambao wapo nje ya 18, kabla ya Saido kupiga penalty wao walishaingia ndani ya penalty.
Ndani.
Sasa kwa vyovyote umeshavunja kanuni na sheria, penalty inahitajika irudiwe.
Ndio. Irudiwe.
Endapo angepata, naamini penalty isingerudiwa, ingeitwa ni kati.
Sio rahisi ingerudiwa, naam.
Lakini mimi binafsi ninachoamini watu waanze kufuatilia, wakitazama mpira wafuatilie kila engo ya mpira unavyochezwa.
Ndio.
Wanambebesha sana lawama mwamuzi. Mimi binafsi naamini kwenye mechi ya leo siwezi nikamzungumzia mwamuzi kwa chochote kile. Mwamuzi ameweza kuimudu mechi, na tukio ambalo ameenda kuliamua ni tukio kubwa sana, kwa sababu kama ni mwamuzi mwingine angesasa sema basi kila kitu kimeisha. Lakini ukiangalia yeye aliwaangalia wapinzani walipo, na wakati penalty inapigwa mwamuzi alikuwa anawaangalia wachezaji wa nje ya penalty box walivyoingia, na alijua kabisa hii ni penalty ambayo ilishakosewa.
Ndio.
Binafsi ninachoamini mashabiki wanatakiwa watulie. Juzi nilizungumza, kuna muda hatutakiwi kuzungumza sana makosa ya waamuzi.
Ndio. Yeah, makosa ya waamuzi.
Tunatakiwa tuzungumze nini ambacho kinafelisha timu na kitu gani ambacho kilikuwa bora kwenye timu, kwa nini timu imepata matokeo.
Kwa upande wa timu, yeah.
Kwa sababu ukisema kwa nini mwamuzi kakubali penalty imerudiwa, wale watu wamepigwa goli mbili.
Ndio.
Goli mbili, kwa nini wamefungwa? Kuna makosa ambayo walikuwa wanatengeneza, na hata penalty ambayo ilitengenezwa ni makosa.
Ni makosa.
Sasa binafsi ninachokiamini ni kama Meki alichokizungumza, kwa wamefanya makosa mengi na walistahili kuadhibiwa magoli mengi zaidi, lakini ukiangalia wameadhibiwa magoli matatu.
Ndio.
Na hata Benchika yeye kazungumza goli la penalty ni goli kama goli lingine.
Ndio.
Sasa binafsi ninachotaka kuwaambia mashabiki, kuna muda waache kuiangalia mechi kwa mapenzi zaidi. Wewe watu wa mpira, yani kuna muda tuangalie tekniki za walimu ndizo zinazoenda kushindana uwanjani na quality ya mchezaji kufanya matokeo yamekuwa hivi.
Ndio.
Lakini upande wa waamuzi naamini mwamuzi leo hii amekuwa vizuri zaidi kwangu mimi binafsi, na lakini pia kuna waamuzi wengine.
Ndio.
Tatizo la waamuzi halipo Tanzania, lipo duniani kote.
Ndio.
Tumeona mechi za klabu bingwa barani Afrika, Yanga wanamlalamikia mwamuzi, Simba wanamlalamikia mwamuzi, wale ni waamuzi wa Kitanzania.
Ndio.
Sasa watu waanze kuchukulia hapo kuwa kama hata ligi ya mabingwa barani Afrika inakuwa hivi.
Inakuwa na matatizo ya waamuzi.
Wakati wa World Cup msimu uliopita Japan alifunga goli likiwa nje na kuna VAR
Hata Arsenal tulifungwa goli la nje yeah.
la nje na ni ligi ya Uingereza.
Na yote ni maisha tu.
Sasa mimi binafsi ninachoamini kuna muda watu wafikirie zaidi kwenye mbinu na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kama timu imeshindwa wapi na imefaulu wapi, kuliko kwenda kuingiza lawama nyingi sana kwa mwamuzi.
Yes. Kwa mwamuzi.
Mechi ya leo Simba kashinda, ila watu wanashindwa kusifia ubora wa Simba, wanapeleka lawama zote kwa mwamuzi.
Ndio. Wa Simba, yes. Kwa mwamuzi.
Ni kitu ambacho sio kizuri zaidi.
Nilizungumza hiyo siku ambayo pia Elisa ulizungumzia hilo, nilisema hivi, Tusitafute tempers za makosa kwenye michezo iliyopita ili mashabiki watuonee huruma kwa vipigo tunavyopokea.
Ndio.
Na hiyo imekuwa ikiparanoid mashabiki. Kwa mfano, Yanga wameenda kufungua malalamiko dhidi ya mwamuzi aliyechezesha mechi yao dhidi ya Madiema, si ndio?
Ndio.
Kwamba wanataka alama tatu. Kwa sababu gani? Kibabage alifunga goli likawa ni akaambiwa ni offside.
Yeah.
Sasa mimi nikamwambia watu, hebu kuweni timamu, acheni kuhangaika na vitu ambavyo haviwezi kutokea kwenye dunia. Sawa? Unapokuwa umefungwa goli, sawa?
Ndio.
Si umeshafungwa goli? Lile goli refari akasema sio goli. Ni wapi duniani baada ya dakika 90 goli lilirudishwa kuwa goli halali ambalo lilikataliwa?
Hakuna, hakuna.
Hakuna.
Upotezaji wa muda.
Kwa muda.
Unachoenda kufanya ni kumpa ule refari adhabu asichezeshe mechi yako. Je, huyo mwingine atakayepangiwa hana tabia zile? Huko ndo kutafuta hizo tempers ambazo tunasema hatuzitaki kwenye mpira. Kwenye mechi ya leo, story kubwa kama ulivyosema, si improvement ya Simba.
Yeah.
Kwa sababu ndani kuna hofu, timu iliyokuwa ikifanya vibaya ikifanya vizuri, watu wanaanza kuogopa. Ndo maana halisi na ya kawaida.
Ndio.
Tumeondoka kwenye goli la Sadio Kanouté, tumeondoka kwenye goli la John Raphael Bocco, tumebaki na goli la Saido Ntibazonkiza la penalty.
Yeah.
Nilikuwa ni mechi ya Yanga na Prison nadhani. Iliwahi kupigwa penalty, watu wakaingia kwenye boksi. Watu wakasema kwa nini penalty haijarudiwa na watu waliingia kwenye nini?
Ni box.
Kwenye box.
Leo penalty imerudiwa, watu wanaona kabisa kwamba huyu refa haku nini? Amesema penalty irudiwe kwa sababu ya watu walioingia kwenye nini?
Kwenye box.
Kwenye boksi. Lakini kwa haraka haraka Watanzania wengi kwa kuwa hawajui mpira wanajuaga goalkeeper akitoka ndo penalty inafanyaje?
Narudiwa.
Inarudiwa. Kwa hiyo watu wameshikilia penalty inarudiwa kwa sababu kipa ametoka. Hakuna kipa aliyetoka, kipa alibaki na mguu mmoja.
Yeah.
Na angalia eyesight ya mwamuzi, ilikuwa kwa goalkeeper, ilikuwa kwa wachezaji.
Ilikuwa kwa wachezaji.
Hawezi kutoa advantage wakati kuna udanganyifu umefanyika.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni halali ile penalty kurudiwa. Watu waache siasa, tusitafute tempers ya kuonewa huruma baada ya matokeo mabovu kwa kupeleka visingizio kwa makosa ya waamuzi. Nitaendelea kusema sana, na kuna watu mimi nilishawaambia sasa hivi story mbili ambazo sizitaki kwenye mpira. Refa alifanya hivi, refa angefanya vile. Sitaki hizo story tena. Story nyingine, unajua kama yule angemfinya kwa ndani, ni ndoto brother, unaota, hamfinyi tena, akafinya kwenye mechi inayokuja pale hawezi kufinya tena.
Yeah. Ndio.
Kwa hizo story mbili nilishasema sasa hivi kwenye mpira sizitaki, hazina maana yote. Technical, tactical, angalia kuna yapi. Mfano Mecky jana alijisifu sana kwenye ile mechi, lakini leo kwenye pre-press ya mechi alisema wazi, bwana, najua Simba ni hatari sana, mimi kama mwalimu ninajua mpira, lakini lazima niwajenge wachezaji wangu.
Yeah. Ndio.
Baada ya kupigwa amekiri na akasema tumestahili kupigwa.
Upigwe.
Aya, wewe unaililia referee ni kocha ama mwenyekiti wa timu?
Tena sio goli tatu.
Na hizo mambo za hisia, unajua za kutafuta.